Gentlemen, we have had a meeting of the Central Committee of the ODM Party. Central Committee is the organ of the party that deals with managerial issues in the party and also issues of policy. We have a comprehensive meeting today, and we have a statement which is going to be read to you by the Secretary General, Honorable Edwin Sifuna.
Thank you, Your Excellency. We proceed straight to the statement of the Central Committee meeting of 2nd July 2024. And it is titled, "This is Kenya's Last Best Chance." The Central Committee of the party has this morning held a meeting to deliberate on the ongoing crisis in Kenya. This meeting is happening at a most difficult time for our country, given all that has happened in the last few weeks. We are acutely aware that many families are still in mourning, having lost their loved ones, with civil society groups estimating that over 30 young Kenyans fell to the regime bullets in the course of the street protests. Many of these families are yet to bury these victims. On behalf of the entire ODM party, the Central Committee extends its deepest condolences to all those who have lost their loved ones and pray that God will comfort them in this time of tragedy. We also know that many were injured and some are still in hospital. We wish all of them quick recovery. We are in awe of the Kenyan youth who, through their unity of purpose, have stood with their fallen colleagues and raised vast sums of money in very short times to pay hospital bills for the injured. As a mass movement that has been on this journey of true liberation for a long time, we know how difficult it is to achieve some of the things that we have seen you do. You have absolutely earned our respect as a party, and we salute you. As believers in the right to peaceful protest as enshrined under Article 37, we condemn in the strongest terms possible the abuse of police power in the deployment of violent suppression techniques on innocent and armed protesters. Our position is that no one has to die in exercise of the rights under Article 37. We further condemn the ongoing arbitrary abductions of innocent Kenyans who are carted away in the most violent and inhumane manner and held incommunicado for days. As we speak, the reports are that upwards of 50 individuals have been illegally abducted and their whereabouts.
Unawapatia pesa wakuje waibie maGen Z masimu. Hata mimi ni bahati tu ilikuwa imeenda. Kimani Ichung'wah, acha nikwambie, hii ni wakati imefika, sisi hata kuspare. Tunakujua wewe. Wewe ndio ulilipa magoons ile wakati wakakuja wakavunja mpaka ma supermarket. Tunakwambia Kimani Ichung'wah, we know your character. Wewe uko na character kama ya shetani, una behave kama shetani. Wewe ni mtu hauna roho ya uwanadamu, hauna hata aibu. Vijana wanajipigania na wewe unaenda kununua mikora. Na hata mimi najiuliza, nyinyi ambaye mnanunuliwa tu surely, mnapatiwa 500, mnapatiwa 1000, ati mkuje mnyang'anye wenzenyu masimu. Nyinyi mko na akili nzuri kweli? Na ndio kwa maana nikasema hivi, kulikuwa Yesu akasema hivi, kulikuwa na magugu na ngano, na magugu ndo Gen Z, ngano ndo Gen Z, magugu ndio magoons wenye wamenunuliwa na Kimani Ichung'wah. Tunakuambia Kimani Ichung'wah, whether you like it or not, utatoka. Utatoka na huyo baba yako ambaye anaitwa Ruto. Hautakuwa ati sasa vijana wanajipigania, tunatoka kwa amani. Tuko na sisi watu wako na simu zao. Na unakuja unaona wivu kwa sababu umeona wana Gen Z hawana mawe, hawana rungu, hawana bunduki, hawana kisu, wamekuja na moyo msafi kupigania taifa lao, na unakuja kuwanunulia magoons.
Ah, wewe fanya kazi yako mnogo takataka. Wewe uko na stand ama umeajiriwa takataka wewe? Sina hiyo spirit ya kuandika.
Wacha tukwambie Kimani Ichung'wah, nilikuambia hata hapa Kiambu vile unatamani kukua governor, unaanza kuhangaisha Wamatangi. Tunakuambia hao magoons unawanunuanga wakienda kuhangaisha Wamatangi hapo hapo Kiambu, sisi hatununuliwi magoons. Tunakuambia Kimani Ichung'wah, tumechoka na tabia yako. Kwa parliament unang'ang'ana tu na wamama, kwani hauna bibi ama unataka kuwafunua makamisi? Tunakuambia Kimani Ichung'wah, unataka kuangalia suruali ya red, ya white, ya black, ya nini ya wamama.
Wacha tukwambie Kimani Ichung'wah bana, sisi tumesema saa hii, hatutakuogopa. Na mimi nitazidi kusema hata usimame utake women rep utaitaka, utaipata.
Ah, fanya kazi yako.
Maana umechosha. Uko na tabia mbaya.
Mimi sina mic bro, fanya kazi yako.
Inanuka kama sewage ya Ruai. Uko na tabia mbaya sana. Hata sijui nani alikuweka wito mheshimiwa. Sijui. Yaani badala ubehave kama ule mtu mwenye amesoma ako na degree, una behave kama ule mtu mwenye hajaingia hata class 1. Tunasema hivi, ile kitu tumeshasema hivi. Na mimi nasema, na hii ni wakati ambaye vijana wa Gen Z wameshaamua na tumeshaamua na tunasema tutajipigania. Na mimi nataka nikimalizia, ninasema kuna mtu anaitwa Faruk. Faruk, wacha nikukumbushe, Moi regime kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Total Man Biwott, ambaye yeye ndo alikuwa anatumika na Moi. Tunakuona sasa Faruk, wewe ndo unatumika na Ruto. Let me tell you, ile regime iliisha, hata hii itaisha. Na nakwambia bro, utakuja kujua hey, mambo badilika. Hebu angalia nani vile alikimbia kwake. Angalia Didmus Barasa vile alikimbia kwake. Hata wewe pia tutakukimbiza. Na mimi nasema hivyo na itabaki kwa hivyo.